Wameongea.
Si ndio?
Wameongea.
Sawa, nimependa tu. Unajua kujifunza lugha inabidi unapata misamiati mipya kila siku.
Kwa hiyo umeumia.
Nimefurahi kusikia kuzungumziana.
Kuzungumziana. Sawa, mechi kesho hiyo bwana.
Hujapenda?
Azam amekuwa na tabia ya kudondosha alama uwanja nyumbani. Na mwalimu ameigusia hilo jambo akiamini kwamba wanapaswa kuwa bora zaidi kesho.
Shajua saizi.
Maana nyumbani wameshadondosha dhidi ya Fountain, unakumbuka ile mechi?
Fountain alipiga mwingi sana siku hiyo.
Dhidi ya Singida pia, of course, dhidi ya Singida pia amedondosha alama.
McDonald's.
Kwa hiyo hazikuwa mechi nzuri sana.
Afya ajabu zaidi mechi ambazo unaamini Azam hii ndo anashinda.
Yeye ndo anadondosha alama.
Ndio natoa sare. Mfano ile ya Singida kwa zile kosa kosa siku hiyo kajua hapa Azam leo anashinda.
Anashinda.
Lakini kalimwaga sare. Ile mechi ya TRA ambayo TRA sio ndio alicheza vizuri sana. Lakini Azam ndo akashinda.
Vipi kesho?
Kila akipiga aishi humo tu.
Yeah.
Aishi humo tu. Aishi.
Chipo amekuwa na mwenendo mzuri wa kikosi chake Mtibwa. Japokuwa mechi mbili hizi za mwisho kapoteana.
Japokuwa mechi mbili za mwisho hizi. Mashujaa na Singida wameharibu shughuli.
Wameharibu mambo. Nini unakiona kesho? Possibility ya kuokota alama kwa Singida, kwa nani, kwa Azam?
Kuenda michezo 8 bila kufungwa kwa timu ya daraja la Mtibwa ni kitu ambacho kilikuwa kina special ukizingatia umepanda ligi kuu. Ambacho anakipitia hivi sasa nilikuwa nakitaji. Yaani kwa hakuna namna Mtibwa azidi za michezo 10 hajafungwa. Kwa hakuna namna. Kwa nilikuwa nakitarajia itafika tu wakati, kwa sababu ni timu ya daraja la kati, watarudi kwenye uhalisia wa timu ya daraja la kati. Kama leo unaweza kupoteza, ukatoa sare, ukashinda. Mchezo wa kesho ni mchezo mwingine ambao wanacheza na timu ya daraja tofauti kabisa. Ukiangalia mechi ambazo wamefungwa, mechi ambayo wamefungwa na timu ambayo kidogo inazidi daraja hasa kwa eneo la wachezaji ni Singida. Ile Mashujaa wanafanana wana Mashujaa. Naamini kesho tutapata mechi nzuri kwenye display ya kiuchezaji.
Display, okay.
Mtibwa nimezungumza sana hapa. Miongoni mwa timu ambazo pia zinavutia kiuchezaji ni wao, na credit nyingi zimeendee kocha Awazi Juma. Tangu championship msimu uliopita, msimu huu ligi inaanza yeye na Salim Mbonde.
Mpaka hapa ilipo.
Je, Chipa amekuja katikati hapa, lakini tangu ligi inaanza ilikuwa ni Awazi. Kwa ambacho tunakiona ile namna ambavyo timu inacheza vizuri, mpira unaweka chini, na kesho zuri Chamazi uwanja unaruhusu kutegemea hilo jambo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naamini pia moja ya wachezaji ambao wamekuwa wakinivutia Mtibwa ni yule bwana ana rasta hivi. Wewe unamtaka Kimbo wa kuchora.
Kimbo wa kuchovya, Kasim Shaibu.
Kasim Shaibu Msafiri. Yule bwana ana mwendo.
Anaitwa Kasim Shaibu Mayele.
Bwana ana mwendo yule. Yule Mayele wa kuchovya? Kiboko kabisa. Na sio tu kukimbia bali pia amejaliwa skills mguuni. Yaani kukutana beki mpesi mepesi hivi kupiga chenga kupita ni jambo la kawaida sana.
Kawaida.
Kwa kuna hizo battle za mchezaji mmoja mmoja ambazo pia tunaweza tukashuhudia. Kwa Azam, namna ambavyo Nado ana operation yake special huu msimu
Na ndio winga bora kwa sasa nchini.
inavutia sana. Kwa mujibu wa namba ni kweli. Inavutia sana. Nado hii misimu miwili iliyopita na huu inaniaminisha kwamba huyu bwana akiwa fiti muda mrefu anaweza kudeliver namba nyingi. Mpaka mdosha shafunga goli 5 na ndio top scorer wa Azam.
Wa Azam.
Yeah, na yani magoli ambayo anawafunga si magoli ya kawaida kawaida tu.
Na magoli yake mengi nje ya box.
Kwa hiyo ipo ni kiwango kizuri sana Nado.
Kubahatisha.
Na naamini pia hata mechi ya kesho ni mechi nyingine ambayo anaweza akaendelea kuonesha kile ambacho tumekiona. Yes.
Okay, nimeona unanikonyeza hapa bwana. Kariakoo Derby inakuja. Umenikonyeza kuhusu Soa. Nini comment yako? Unaambia bwana naona Soa hapa.
Okay, kwa mujibu wa taarifa jinsi ambavyo zipo ni kwamba mchezaji mwenyewe aligomea mazoezi kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons kwa sababu
Aligomea yeye kama yeye.
Kwa sababu mara mwisho alipewa kadi mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo maana kutokea pale game 5 zilikuwa zimeisha, lakini kuelekea Prisons ndio ilikuwa ni game ya 5. Maana game nyingine nyuma zilikuwa zimeshapita mechi 4. Kwa hiyo mechi ya Prisons ilikuwa mechi ya 5. Kwa hiyo akaona kwamba hakukuwa na ulazima wa yeye kufanya mazoezi ambayo hakuwa anakwenda kutumika katika mchezo unaofuata. Basi ukishakuwa mwalimu mchezaji kufanya kitu kama hicho hakiwezi kuwa ni kizuri, kwa sababu mazoezi haufanyi kuelekea tu mchezo unaofuata. Mazoezi ndio anamfanya mchezaji anakuwa fit, tena zile trainings ambazo mnakuwa mnazifanya kiwanjani mnapokuwa na mpira. Sasa michezo inaendelea kuenda na ratiba pia hapa sasa hivi imebanana. Kwa baada ya mwalimu kushtaki kwa uongozi kaona kama mchezaji hataki kucheza, kwa nini endelee kukaa kambini?
Kwangu inawezekana ikawa sasa hivi naamini uongozi wa Yanga utakuwa ukifikiria ile mechi ya finali ya FA, I mean ya CRDB Federation dhidi ya Singida, utakuwa unapiga makofi mengi sana. Kwa sababu inawezekana kwenye ile mechi ndo alifahamu kwamba huyu mchezaji ambaye tunakwenda, kwa sababu Yanga alikuwa anahusishwa na alikuwa anaonekana kabisa ni 100% Sowah anakwenda Yanga. Inawezekana ikawa waliona okay, kwa hiki ambacho amekionyesha na kwa pressure ambayo hata mashabiki wenyewe walikuwa wanaitoa kwamba mchezaji wa namna hii anaweza vipi kuja kucheza katika timu yetu. Baadaye wakawa hawakwenda kumsajili. Kuna kitu nataka nikiongee kidogo leo. Si kama na justify, lakini lazima tufahamu. Unajua brain, binadamu sisi ambavyo tupo tumeumbwa na Mungu, tumeumbwa katika namna tofauti kabisa. Ndio maana kuna mpole ambaye unaweza toka mkanyaga ukampiga yeye amekaa kimya. Kuna mwingine kidogo tu atakukoromea mno. Kuna mwingine yani binadamu ya kisifa, yes.
Mpole, mpole, mpole kisifa. Nikajua Joji mpole.
Ya, yani kuna mchezaji, kuna binadamu anakuwa ni mpole, kuna mwingine ni mkorofi, kuna mwingine kidogo tu ata react, kuna mwingine ni ngumu ku react. Ndivyo jinsi ambavyo binadamu tupo. Kwa hiyo hizi timu, na hichi kitu nakumbuka nilikiongea kipindi ambacho Sowah alisajiliwa Simba, kwamba lazima Simba watengeneze mazingira ambayo yatamfanya Sowah kuweza kuheshimu sheria na kanuni zao ambazo wako. Kwa sababu nakumbuka tukio la Luis Suarez. Inawezekana Liverpool hawakujifunza baada ya Luis Suarez kufanya tukio huko Ajax, kung'ata mchezaji, baadaye akaja kumsajili 2013, kamng'ata beki wa Chelsea. Nakumbuka alikuwa anashambulia Branislav Ivanovic ana win mpira, Suarez akaona hasira zikawa zimempata. Sasa pale lile ni tatizo la kisaikolojia, akamng'ata. Baadaye akafungiwa mechi 10, akaenda World Cup tena akamng'ata Giorgio Chiellini. Baada ya pale Barcelona wanamsajili Suarez, sio kama hawakuwaone tabia zake, lakini walimwekea vifungu vigumu sana katika mkataba wake ambavyo vingemfanya kama angeendelea na tabia zile maisha yake angekuwa ni magumu sana ndani ya klabu. Na mwisho wa siku baada ya pale hatukuwahi kuona tukio lolote tena la Suarez la ukosefu wa nidhamu kiwanjani.
Ukosefu wa nidhamu.
Kwa hiyo hii sasa swali linabaki, je, Simba walikuwa wako tayari kukabiliana na hiki? Kwa sababu brain ipo. Mchezaji anaweza akawa na utovu wa nidhamu, lakini uwanjani anachokionyesha, kama Mario Balotelli, uwanjani anachokionyesha ni tofauti, very exceptional. Huyu mchezaji huwezi ukamtupa, lazima umtengenezee mazingira ambayo ataweza kuishi na utaupunguza yale makosa ambayo anakuwa anayafanya. Kwa hiyo mpaka hiki kinatokea, it means kwamba labda hawakuweka tahadhari, kwa sababu mchezaji haiwezekani unafanya tukio la namna ile dhidi ya Azam, unafungiwa, bado unarudia tena. Kwa hiyo tukio, sababu sasa hivi unaikosi timu, unapokea mshahara, mechi 5 hujacheza, then unarudia tena kitu kama hiko. Labda hawakujiandaa na kile ambacho mchezaji, sababu Brain hata mechi dhidi ya Stade Malien aliingia uwanjani muda huo akamtia konga, ilikuwa ni golikipa.
Nikamtia kuonga mchezaji.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba labda hawakujiandaa na hiki ambacho anakionyesha.
Sawa. Tuenda break hapa na badili muda saa 2 hii hapa, na hii ni Kipenga EastAfricaRadio, tarejea dakika chache zinazofuata. Hizi ni sekunde tu.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio.
Hebu tuambie wewe kwa mtizamo wako bwana, mwisho wa Sowah Msimbazi umefika, asicheze tena au inakuwaje? Lakini mimi nina hofu bwana, sije kawa ni man's game tu kuelekea Kariakoo Derby, maana Simba saizi wanasukuma sana ajenda kuelekea derby.
Ni game ya kwanza wewe naamini Sowah angecheza ile dabi hata kama singegomea mazoezi.
Hiyo kisa baba ama
So baba.
ile ni ababa.
Yaani
Sio baba, ababa.
nikiunganisha matukio sioni.
Kwa hiyo wewe leo unataka kukiri kwamba Jonathan Sowah anaipenda Yanga.
No, yani kuna sababu za kiufundi pia ambazo naona
Yani kipi cha kumfanya asiichezee Simba dabi?
kuna sababu nyingi, mojawapo ni sababu za kiufundi.
Kama kiwango chake amedhihirisha kwenye mechi alizocheza.
Mojawapo ni sababu za kiufundi.
Kiufundi gani yani?
Sitaki nikuelezee au
Ufiti wake mshambuliaji gani wakati pale Msimbazi umeweka benchi Sowah?
nataka nikuelezee sasa. Mpaka vile utaki maelezo yangu umeamua tu.
Nataka nijue yani nani wa kumweka benchi Sowah? Sowah ambaye yani kila game ana wastani wa kufunga.
Si ndio hivyo kaekwa benchi na Sele.
Sele wapi ameweka benchi la Sele au kanuni ya adhabu?
Kimataifa kuna kanuni kwenye.
Wapi? Maamuzi ya makocha tu. Sowah the best bwana.
Sawa, Sowah ni mchezaji mzuri, lakini kwa hizi mechi ambazo amesimamia Steve, namna ambavyo anahitaji mshambuliaji wake wakati awe au wacheze, hizo sifa sioni kama Jonathan Sowah anazo. Kwanza anahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo kuwa na mpira mguuni vizuri, akawa anafanya link up vizuri na wale viungo washambuliaji.
Sowah hawezi.
Ndio maana unaona Sele mara nyingi sio kwenye box, kuna muda drop chini, anafanya link up na wale viungo, kitu ambacho kwa Jonathan Sowah sio ubora wake. Cha pili, pia anahitaji mshambuliaji ambaye Ana nishati ya kutosha ya kufanya press kwa wale madefender. Sio kwamba Soa anayo nishati, lakini sio tabia zake. Labda aende akapiga mabuti watu. Lakini si vitu ambavyo wanafanya mara nyingi. Sasa hivi Simba ambavyo wanacheza, hata ukiangalia goli ambayo anatengeneza mengi huwa anatokana na counter press. Kuta unaanza shambulizi, wanakuja kufanya press, wakishinda mpira wanaona shambulizi la haraka wanapata goli. Nikiangalia kwa hizo sifa naona kabisa Selemani Mwalimu anafuzu kupewa nafasi ya kwanza kucheza. Wewe umezungumzia kanuni ligi kuu, lakini tangu amekuja Beka mechi ambayo alianza Soa ni ile tu ya Spence ya kule.
Kwa hiyo
Baada hapo sijamuona tena akianza kwenye Champions League.
Kwa hiyo Soa, Simba bila Soa inawezekana.
Ndio ishaonekana, ishawezekana. Sisi tumeshaona hapa.
Ishaona.
Wewe kuna muda hizi mechi zimepita katika sijikusikia mimi shabiki yote wa Simba akitaja jina la Soa kwamba labda fulani hayupo, sijasikia. Kama imeweza kupita maana yake inawezekana. Na kwa haya matatizo ambayo yanaendelea inazidi kuongeza, si niseme ni hasira, si niseme ni kitu gani kwa mashabiki wa timu yake. Mashabiki huwa wanasahau vitu, lakini kwanza huwa wasahau, ni kama tu wanafunika, ila kuna kitu kitokea wanaweza akakumbuka.
Wakakumbuka. Sawa.
Soa ana historia na mashabiki wa Simba.
Au Simba.
Washa kutupia na chupa pale, akachomoa ile kona flag nataka apige nayo wakati huo pia.
Kwa hiyo ni tabia yake.
Wakati huo pia asha kusema hadharani kwamba rais wa timu nyingine baba yake sio nini. Haya matukio yawezekana wakati anajiunga watu walijisaulisha, lakini ikitokea vitu vinaendelea na wanaona, lazima tu wakumbuke kwamba huyu mtu yukoje.
Kwa hiyo Yanga
Na kibaya mimi naamini pia ni faida kwa upande wake. Hivyo Ashumu anaanza Kariakoo Derby Soa. Alafu anakosa goli. Anakosa goli, tukio linalofuata labda anaenda kumkanyaga Baka, anapewa kadi nyekundu. Watasemaje wale mashabiki?
sasa hivi wanatabiri vitu ambavyo
Si ndo tabia zake, si tabiri, ndo tabia zake.
sasa hafanyi kila mechi.
Kwani alivyofungiwa hapa juzi kati hapa kilitokea nini? Si ndo hizi zinazosema hapa.
Sasa unajuaje kama kila mechi atafanya?
Adhabu yake ya mwisho Soa alivyokuwa Singida ilikuwa ni kubutua mpira nje.
Hiyo ndo adhabu yake.
Ya mwisho hiyo. Na kabla ya hapo kuna mmoja alienda kumkita Diarra. Sema maamuzi akatulia. Kipindi cha kwanza kuna mmoja alienda kwa fubi wa kushoto kama Soboka. Maamuzi pia alitulia.
Akapita naye.
Alivyoenda sasa huyu jamaa vipi ni ugomvi. Baadaye kadi ya pili njano akaipata kwa hiyo tukio.
Sawa.
Amekuja Simba. Karabena mechi hizo 5. Tukio lake kaenda kumkanyaga mtu
Bado makusudi kabisa ni
makusudi, tena kafunga safari umbali.
media wewe.
Yani kama vile amemfuata kwamba huyu mimi ni naye huyu.
Kampa kiwiko cha maana.
Ile mechi ya Stade Malien ameingia tu goalkeeper watu.
Kwa golikipa. Kwanza kala kadi ya njano. Afu ni mwamuzi alimwacha. Alikuwa anampa second yellow card, kwa red card.
Alikuwa atoboi ile mechi.
Kama kumwacha.
Yaani mtu kaingia anatoka.
Ndani ya dakika 5.
Sasa mtu kama huyo utabiri.
Sawa.
Yaani unajua kabisa ni tabia yake atafanya.
Tabia yake. Anyway, simhukumu sana Soa, bonge la mshambuliaji. Ila mimi dabi kama yupo bwana acheze tu. Anyway, sasa bwana Fountain Gate wao wana game tarehe 26 dhidi ya kikosi cha TRA. Mechi yao. Mechi bwana imebadilishwa uwanja. Uwanja gani? Isambuzi huyo hapo. Atupa taarifa kamili. Kwanza kikosi chao na baada ya makazi mapya. Maana watu wa Manyara bwana kule Tanzania kwa raha wampigwa KO. Ni KO mbaya sana. Sikiliza Isambuzi bwana.
Tunaendelea vizuri na maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 26 dhidi ya TRA United, mchezo ambao sisi tutakuwa nyumbani na ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza tutacheza tukiwa hapa Arusha mara baada ya move ile kutoka Babati kuja hapa Arusha, ama kwa maana nyingine ni kwa mara ya kwanza tutaibeba bendera ya jiji la Arusha kuipeperusha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa miaka mingi kupita tangu mara ya mwisho kimefanyika kitu kama hicho. Kwa upande wa kikosi chetu hakuna changamoto yoyote, wachezaji wote wako tayari, hatuna majeraha. Urejeo wa Ismaili Azizi Kada, Bol Jagla pamoja na Abdul Razak Salum unaendelea kuongeza machaguo kwa walimu kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu tuliwakosa kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars. Na taarifa nyingine nipende kuwajuza wana wa Arusha wa Tanzania ya kwamba mchezo wetu sasa utafanyika kwenye uwanja wa Black Rhino uliopo Karatu hapa hapa jiji la Arusha. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mmejiandaa kuja kutazama mchezo huo, basi mpate taarifa kwamba mechi itachezwa kwenye uwanja wa Black Rhino kule Karatu.
Kipenga, viwanja vya mbele.
Dakika 10 zimeshatimia mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni Jijini Dar es Salaam. Ninyi nyote ambao mmeshiriki na sisi bwana, maoni yenu muhimu sana. Lakini wananchi wanakuambia sisi tunaijua hiyo michezo. Kariakoo Derby, nyie andisheni ajenda zozote mnazoziweza. Maana mlianza zungumzia issue gani? Issue ya kuhamisha uwanja kutoka Mkapa mpaka New Amani. Baadaye Mohamed Damaro bwana, tunataka tupate uhalali wake. Mekaa kidogo, mekaa kidogo. Manara akaja akapiga hiyo hoja, nyingine zile zimeletwa. Jibuni hoja, msimshambulie mtu. Mnauliza wanachama. Jibu hoja, hajakaa sawa.
Nani akasema ule ni uchale.
Nikuja.
Sema kama kuna comeback zishawahi kupigwa kwenye vita za kimpira nchi, basi comeback bora ni comeback ya Haji Sunday Manara kwa waliomuinulia mapanga na kuuliza wanachama wake.
Zishapigwa. Wanachama wake.
Sidhani kama watu walikuwa wanajua Haji anatoka tawi exclusive kama Salamanda.
Mwenyewe nimeshangaa.
Na lile taa ligusiki ile. Sijaona mtu akilishambulia lile taa.
Lile tawi aliingiliki, unaendaje kulishambulia tawi la Salamanda?
Hapa nakwambia mimi nimepiga kura nikitoka kwenye
Na alikuwa FC.
Yani alikuwa kwenye lile tawi pia.
ili tawi.
Haji alikuwa makamu mwenyekiti wa tawi la Salamanda.
Mwenyekiti.
Sasa watu wengi walikuwa hawajui kwamba Haji ni mwanachama wa Yanga kiuhalali, tena akitokea kwenye tawi.
Sasa hebu piga hesabu.
Kwa ile kadi anapewa na mshindo siku ile kwa zani utani.
Haya.
Watu walijua utani.
Waliouliza mbona wamekaa kimya tena?
Hawezi yani kuna comeback inapigwa, halafu unatulia.
Ah, kwenye tawi pale. Pale gusa unate.
Unatulia.
Yani hapa wamepigwa comeback halafu huna tena cha kusema. Haya, Blaine wewe ndio ungekuwa sasa hivi umequestion wanachama wa Haji.
Mkatae.
Kataa kwamba au sema hilo tawi ulitambui.
Au sema tawi alipo.
Na hajalodi pale kwenye kuulizwa tawi.
Ah, chap sana.
Yaani sekunde tu. Mimi Salamanda.
Na by the way, waandishi waliokuwepo pale walijua utani.
Hapa sio kujibu tu.
Walijua labda Haji anatania au walijua ameongea tu kama Salamanda akimaanisha jengo.
Tanzania.
Lakini alipoanza kuidadavua watu ndio wakasema ah, kwa kumbe kuna tawi linaitwa Salamanda.
Mtu anashangaa.
Na amepiga mpaka kula.
Mimi uzuri bwana naheshimu sana kile alichonacho Haji.
Alipiga kura.
Mwenyezi Mungu kambariki sana. Muda mwingine unaenda kubishana naye lazima ujipange.
Okay, ni moja kati ya watu ambao kwenye mpira wa Tanzania wana details vibaya mno.
No, sio propaganda tu wakati mwingine. Anaikiwa football yule, ana details ya kila namna. Kuna muda fulani ile anazungumzia ile watu watatu wale wakati huo, wakati baba yetu Baba Isaya.
Yaani Fred Felix Minziro kamtaja Charles Boniface Mkwasa pia.
Of course kamtaja na nani? Mkwasa pamoja na nani waliotoka na timu kwenda Morocco juzi. Nani huyu mshambuliaji, shamsahau jina lake. Anyway, kwamba wameenda kule kwa watu watatu. Anakupa hizo details. Chumba chake cha kwanza, wewe imekuwaje sio nini? Hivi ni Tekelo ni nani?
Tekelo.
Ni Tekelo eh? Anakuambia sijui kocha wakati anaitwa nani?
Wewe ndio niambie sasa nadhani.
Masha ni kitu kama hicho. Sasa anakupa details zile za ndani kabisa. Unaweza kujikuta upo pale Yanga Afrika usijui hata hizo details nyingine.
Yaani Haji taarifa za mpira Haji ni unaweza ukamtumia kama makumbusho. Ameuishi mpira muda mrefu, anaujua mpira wa Tanzania. Yawezekana matokeo current yakawa yanampita kwa sababu labda kuna hatua kadhaa nyuma amezipiga labda za kuishi ndani ya mpira.
Hivi Tekelo ndo Abedi Mziba? Naam.
Kuishi ndani ya mpira yawezekana ameamua kupiga hatua kadhaa nyuma, lakini kiuhalisia Haji ni makumbusho ya mpira.
Mpira.
Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu tena mpira wa Tanzania, Haji ni makumbusho ya mpira wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza ukamquestion halafu akaja akakujibu kwa namna ambayo wewe hukutarajia. Is either atakujibu kwa fact ama atakujibu kwa details ambazo hata wewe haukuwahi kuwa nazo hapo nyuma.
Haupona.
Kuna moja kati ya vitu ambavyo pia amevigusa ikiwemo makuzi yake ya soka ama makuzi yake ya utotoni ameyapata Yanga. Tena sio tu kwenye timu, amepata makao makuu kwenye jengo lile la Jangwani.
Baba mchezaji.
Baba akiwa ndo star wa timu, yeye kama mtoto wa star, yeye kama mtoto wa star wa timu hakuwa tu
Ile jengo kacheza sana. Kwa wakati anacheza wengine walikuwa hapo Rombo.
Bwana sija.
anajihusisha na Yanga, bali alikuwa lile jengo lile ndio ilikuwa eneo lake la kucheza, anaingia chumba hiki anatoka, anaingia chumba hiki anatoka. Kwa hiyo sasa baadaye unakuja kujipimanisha na wewe na zile details alizoziongea, Unaamua tu bwana, unanyosha tu mikono sasa bwana, acha ili lipite.
Unapigwa comeback kama unafanyaje? Unakaa kimya. Basi ndio maana nasema jibuni hoja, tusishambulie mtu bwana. Prince Jadis kwa hoja anakushinda.
Na kubishana kwa hoja na yule jamaa atakushinda.
Anakushinda.
Ukishaona mtu anaanza kuuliza wewe ni hivi, ujue maji yako wapi?
Akulizia wewe sio timu yetu.
Sema bwana, hicho uongo, ukweli ni huu.
Yaani
So namuuliza wewe sio timu yetu.
uzuri mpaka sasa hivi.
Meja juzi tu kapiga back pass ile, Yanga Afrika amefungwa, Mohamed nani, Dr.
Yaani
Mohamed amefunga, watu wamemgeuzia
Na uzuri
uzuri mpaka sasa hivi sijaona mwana Yanga yoyote aliyeenda kuhoji kama alichoongea Haji ni uongo, kwamba failure ya Yanga kwenye usajili, failure ya Yanga kimataifa.
ni Meja.
Hawagusi huko.